Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msikilizaji wetu mahali popote unapotutazama, mimi ni mtumishi wa Mungu Adam A. Msabaha, mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu, na hapa niko katika YouTube channel ya Mwalimu Tumainiel na Namsifu Mbwambo Lumen Ministry, ambayo pia katika Facebook unaipata kwenye Lumen Ministry, lakini pia kwenye redio kule Karatu unaipata kwa 91.7 Lumen Radio 91.7 kule Karatu. Sasa kabla ya mambo yote basi twende tukamshukuru Mungu na kujiweka mikononi mwa Mungu aliye hai wakati tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo unanitazama online, lakini pia ambao unanisikiliza katika redio mahali popote, niombe twende tukamshukuru Mungu pale ulipo. Mungu uliye hai, Baba yetu mwema, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako ya pekee ambayo unaiachilia katika maisha yetu. Na ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu Bwana, tunapokwenda kusikia neno lako la uzima. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka mikononi mwako pamoja na wasikilizaji wetu, e Bwana, ambao wanatusikiliza mahali popote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wape usikivu wa kusikia kile ambacho unazungumza nao na Bwana kupokea kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu. Jalie mtumishi wako Bwana nisimame kufanya kile ambacho umekusudia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Basi msikilizaji wetu pale ulipo, ninakuletea neno la Mungu hili ambalo lina kichwa kinachosema kufunguliwa kwa waliofungwa na kuondolewa katika mateso yatokanayo na vifungo au matamko ya kiroho. Matamko ya kiroho au maneno yaliyotamkwa ambayo yamebeba roho. Sema kufunguliwa kwa waliofungwa na kuondolewa mateso yatokanayo na vifungo au matamko ya kiroho, maneno yaliyotamkwa, yaliyosemwa. Na maneno haya ya Mungu, tuna mistari ya utangulizi ambayo imebeba kile ambacho tutakwenda kutazama. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 61, Isaya mlango ule wa 61 mstari ule wa kwanza, hiki kipengele unakipata pale kwenye kipengele kile cha chini kwenye ule ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 61 mstari wa kwanza asema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Na ukienda katika kile kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 32, anasema hivi, tena mtaifahamu kweli, nayo ile kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Watu wa Mungu, mahali popote ninapozungumza na wewe wakati huu, tunapozungumza habari ya kufungwa na tunapozungumza habari ya mateso, vifungo tunavyozungumza ndivyo vinavyomsababishia mtu kuwa na mateso. Na ukisoma katika maandiko unamwona Yesu kama Mwokozi, unamwona Yesu kama mponyaji, unamwona Yesu kama mlinzi. Lakini hapo unaliona neno la Mungu kabisa likituonyesha wazi kwamba katika Mungu, katika Yesu Kristo kuna neema ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Na kufunguliwa na kuwekwa huru ni eneo muhimu sana ambalo muamini au asiyemwamini anatakiwa kuelewa. Kwa sababu katika maisha ambayo tunaishi watu wana vifungo vya namna nyingi na viko vifungo tofauti tofauti, na leo nitakwenda kuangalia baadhi ya vitu vichache, vifungo vichache, labda viwili katika kipindi cha kwanza, alafu tutaona vipindi vile vingine vitakavyofuata. Na hivi vifungo vinaweza kumsababishia mtu mateso ya namna nyingi. Mateso mengine yanaweza yakaambatana na siku katikati ya wiki, mateso mengine yanaweza kuambatana na mianzo ya mwaka au misho ya mwaka, mateso mengine yanaweza kuambatana na kuzaliwa kwa mtu, mateso mengine yanaweza kutokana na maneno, vifungo vingine vinaweza kutokana na maneno, aidha mtu aliyojinenea au alionenewa. Kwa hiyo maandiko yanatuambia wazi kuwafungua waliofungwa kwamba hivyo vifungo vina uwezo wa kumfunga mtu, vina uwezo wa kumzuia mtu, vina uwezo wa kumletea mtu mateso. Na ukiangalia katika neno la Mungu utagundua ya kwamba pia si vifungo vyote ambavyo watu wamevipata kwa sababu ya dhambi. Au ukweli tunauona katika kile kitabu cha Yohana. Yohana, ukifungua ile Yohana Mtakatifu ile sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, Labda nisome pale katika utangulizi alafu ni kuonyeshe ili usibaki tu kwenye hukumu kufikiri kwamba dhambi tu ndio inayemletea mtu kifungo. Hapa anasema hivi, Yohana Mtakatifu 9 anasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Kuna vifungo vingine na mateso mengine ambayo yamekuwa kwenye maisha ya mtu si kwa sababu ya dhambi ya kwake wala si kwa sababu ya dhambi ya mzazi wake, lakini ni ili kazi za Mungu ziweze kudhihirika, ziweze kuwa wazi katikati ya hilo eneo, kazi ya Mungu iweze kuonekana. Hapa ni wanafunzi wanauliza, je, hili tatizo la huyu linatokana na yeye au ni wazazi wake? Tunaona maandiko kabisa anasema, Yesu anajibu pale kwenye mstari wa 3 kwamba Yesu anajibu anasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Kwa hiyo si kila mateso ambayo au vifungo ambavyo watu wanavyo kwamba vyote vinatokana na kuzaliwa kwao au vyote vinatokana na dhambi. Vingine Mungu ameruhusu, Mungu ameachilia ili kazi zake zidhihirike ndani yake. Sasa iwe ni kifungo ambacho aidha kilisababishwa na wewe au kilitokana na mazingira yote au tu ni ili kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Nina mambo ambayo nataka nizungumze katika eneo hili la vifungo, na mojawapo kifungo ambacho nataka nikizungumze katikati ya somo hili sehemu ya kwanza, nataka nizungumze vifungo vya asili. Vifungo vya asili. Sasa kuna mapana mengi sana hapo kwenye vifungo vya asili, lakini nataka nizungumze kipande hiki kimoja cha kifungo cha asili ya mtu na kuzaliwa kwake. Asili ya mtu na kuzaliwa kwake. Na msikilizaji, unaponisikiliza, niseme tu jambo moja ya kwamba maisha ya kila mwanadamu anayeishi chini ya uso wa nchi yameumbwa katika mtiririko wa kivizazi, ya kivizazi. Sasa tunapozungumza kivizazi, kuna kizazi kwa maana ya kiungo cha sehemu ya mwili katika jinsia ya kike. Sizungumzii habari ya kiungo hicho. Kuna kizazi kwa namna ya kuzaliwa, aidha watu waliozaliwa rika moja, waliozaliwa kipindi kimoja, waliozaliwa wakati mmoja, watu wa umri mmoja, kinakuwa kizazi kimoja wapo. Sasa ukisoma maandiko kwenye habari ya hiki kifungo cha asili kwenye ile Ezekieli sasa 16, Ezekieli 16 ule mstari wa pili, Ezekieli 16 ule mstari wa pili, pale kuna kitu anazungumza. Anasema hivi, nianzie tu basi ule wa kwanza, lakini ule mstari wa pili ndio tutakao uangalia pale. Anasema hivi, neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Hapa tunapozungumzia habari ya vifungo, lakini katika eneo la asili, unaona kuna vitu vitatu vinazungumzwa hapa katika hili neno la kinabii. Kuna eneo linazungumzwa habari ya eneo, lakini pia kuna habari ya baba, lakini pia kuna habari ya mama. Hapa anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Ardhi, eneo ambalo anatokea ni eneo la Mkanaani. Lakini anasema Mwamori alikuwa baba yako, baba yake alitokea kwa Waamori, na mama yako alikuwa Mhiti, mama alitokea kwa Wahiti. Sasa katika hiki kipengele nilichoanza habari ya mateso na vifungo, lakini pia na mateso, eneo na asili ya mtu kwa baba yake au kwa mama yake, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupitisha mateso, lakini pia kuna uwezekano wa kupitisha baraka pia. Ukifuatilia vizuri, kwa wale ambao umeishi maeneo tofauti tofauti, ukipita katika maeneo unaweza ukashangaa. Kuna eneo fulani ukifika unaweza kuta lina shida ya namna fulani. Kuna wakati fulani tulikaa eneo fulani, tulikuwa tunafanya huduma, tukapewa taarifa ya lile eneo kwamba lile eneo lilikuwa lina shida sana ya wanaume wanakufa kuliko wanawake. Kwa hiyo kuna wajane wengi sana kwenye eneo hilo. Alafu tukafanya mkutano sehemu nyingine, wakatuambia shida ya hapa wanakufa sana watoto wachanga. Sasa ile ni shida ya eneo pia kama eneo, ingawa inaweza kuwa shida ya mtu mmoja, lakini ni kifungo ambacho kimeshika eneo. Na ndio maana kwenye habari ya eneo ambayo inaunganisha ardhi na mazingira ya huyu mtu, Ukisoma katika maandiko hata ile Nyakati ya Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kutubu dhambi yao, anasema nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Kwamba lile eneo, liwe ni kijiji, iwe ni wilaya, iwe ni mtaa, kuna uwezekano kabisa kuwa na hali ambayo inaweza kusababisha mateso na vifungo kwa wale watu kutokana na watu waliotangulia au kilichofanyika kwenye eneo lile. Na ndio maana kuna maeneo unaweza ukataja eneo fulani, haraka lile eneo watu wanalitambulisha, wanakuambia tunafahamu huko kwa walevi. Ambia huko tunafahamu huko watu hawakagi na wake, ndoa zinavunjika huko. Kwa nini? Eneo kama eneo lina uwezo kuwa na shida ikawasababisha vifungo, lakini pia na mateso kwa wakazi wanaokaa kwenye hilo eneo. Na ndio maana ukifika katika kipengele hiki cha eneo ukapata ufunuo wa kutazama maeneo kiroho, utagundua maeneo mbalimbali, kila eneo utagundua lina aina fulani ya roho fulani. Aidha inaweza kuwa roho njema, lakini pia inaweza kuwa roho mbaya ya uharibifu inayotesa, inayosumbua eneo. Lakini pia kwenye ule mstari ule ule pale tunaona kipengele kingine pale amesema nchi yako ya Mkanaani, lakini anasema Mwamori baba yako. Kuna mahali pengine unafika mahali unakuta watu wamezaliwa, lakini shida yao watoto inatokana na eneo sana la watoto wa kiume au kwa upande wa baba. Unaona mtoto unaambia ugonjwa alionao, huu ugonjwa alionao usimuone tu yeye, huko kwa baba yao kuna shida ya ugonjwa wa namna hii. Hawa wana shida ya kutokwa na damu puani. Hawa wana shida ya kupata shida zao mara nyingi sana wanapata mateso ya upande wa kulia. Yaani kwenye familia moja nikakuta wana shida ya mikono ya kulia. Kuna aliyekatwa mkono upande wa kulia, mguu, mkono, sikio. Nini kinatokea? Ukiuliza kwamba huko kwa baba yao kuna hii shida. Sasa hiyo shida inawezekana ilisababisha kuna kitu kilifanyika kikafungulia mlango wa uhalali wa mapepo na roho za kigeni kupitisha kwenye hicho kizazi upande wa mwanamume, kupitisha uharibifu, kupitisha mateso kwa yule mtu. Kwa hiyo unakuta hiyo shida inakuwepo. Lakini mahali pengine utaona kama hapa ambao anasema Mwamori alikuwa mama yako, vitu vingine unaweza kukuta mtu anapata shida, unaambiwa hata mama yake ni hivi hivi tu. Mama yake alikuwa hivi hivi, alifika umri fulani aliachika kwenye ndoa, kama ambavyo mtoto wake naye anaachika leo. Kile kitu kinatembea kivizazi, kilianza kwa mama na kimetoka kwa mama kimeingia kwa mtoto. Na hii habari ya vizazi ukiifuatilia, hata Yesu alizaliwa katika mtiririko wa vizazi. Hakuna namna ambavyo mwanadamu ataishi duniani bila mtiririko wa vizazi. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo utauona mtiririko. Utaona pale anasema Daudi akamzaa Yese akamzaa Daudi, na baadaye inaendelea, vizazi vitatajwa mpaka itakuja kufikia kipindi cha Yesu. Nini? Ndani ya vizazi, aidha kupitia mama, kupitia baba, kupitia eneo, kuna uwezo mkubwa sana wa kupitisha uharibifu, lakini pia kuna uwezekano pia wa kupitisha baraka. Na ndio maana unaweza ukashangaa mahali pengine watu wanaona mtu aliyefanikiwa wanasema usishangae huyu ndugu aliyefanikiwa, hata babu yake alifanikiwa hivi hivi hapa kijijini. Babu yake ndio mtu wa kwanza kuweka duka hapa kijijini. Babu yake ndio mtu wa kwanza, mtumishi wa kwanza kwenye kijiji. Kwa hiyo ndani ya vizazi kunaweza kukapita mambo ya baraka, lakini pia ndani ya vizazi kunaweza kukapita mambo ya mateso kwa watu. Na watu wengi sana wameokoka, watu wengi sana wanajitahidi kuomba, lakini wana shida sana kwenye eneo hili, kufungwa na kupata mateso ya vitu mbalimbali. Na vitu vingine mpaka watu wanajichukia kwa sababu unashangaa unampenda Mungu, lakini bado kwenye kizazi cha kwenu kuna uhalali ambao shetani anautumia kupitisha kitu. Wakati fulani nimekuwa nimeomba na binti mmoja alipata shida akiwa form 2, lakini wakati tunaongea naye tunaomba naye tukaja tukagundua na bibi yake alikuwa na shida hiyo hiyo form 2 alipata shida, lakini na mama yake alipata shida form 2, na mama yake alisoma shule ya day. Kwa yule mama alipata shida ya ujauzito akiwa form 2 na akajeruhika sana kwenye nafsi yake kuamini shule za day kwamba mtoto anaweza kusoma shule ya day na akafanikiwa, kwa sababu yeye day aliumia, ndipo alipovuruga maisha yake, alipovurugikia akapata ujauzito, lakini na mama yake bibi naye akapata shida hivyo hivyo. Kwa unaona kutoka bibi lakini imekwenda kwa mama, lakini imeingia kwa mtoto, ile shida, kile kifungo kinaendelea kuleta mateso, kinapitia eneo la vizazi kwa mama. Sasa inaweza akapita kwa baba, inaweza ikapita kutokea kwenye eneo ambalo mtu amekaa. Sasa hebu ngoja nikuonyeshe hiki kipengele, habari ya asili. Hebu twende tukaangalie mifano michache ya kibibilia itakayotusaidia na itakayotuwezesha. Hebu fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango ule wa 12, Mwanzo 12 Pale kuna kitu nataka ukione na kitakusaidia, ni cha kibibilia ambacho walikutana nacho wenzetu hawa, na kilipotokea kwao sisi leo kinatufundisha kitu. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12, Mwanzo 12, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari ule wa 10. Fungua pale nikupe mifano ya mtiririko wa familia moja hii. Mwanzo 12 mstari wa 10, nasoma katika jina la Bwana. Anasema hivi: basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Huyu ni Ibrahim, na nataka tuone hapa, tuone mfano kupitia familia ya Ibrahimu. Utaona jinsi ambavyo mtiririko wa kivizazi, shida iliyopita kwa Ibrahimu ilikuja ikapita na kwa Isaka. Haikuishia kwa Isaka, ikaja ikapitia kwa watoto wa mtoto wa Isaka aliyeitwa Yakobo, ambao alizaliwa mapacha na Esau. Sasa hapa unaona Ibrahimu akiwa wako na Sara wanasafiri, na ghafla Ibrahimu ndani yake anaona jinsi ambavyo inaweza ikamletea shida ya mauti katikati ya ile safari kwa yeye kuwa na mke wake Sara. Na baada ya kuona namna hiyo, anamwambia Sara, ukifika, kwa sababu jinsi ulivyo, watakapokuona hawa wataniua mimi. Kwa hiyo tafadhali useme, ule mstari wa 13, tafadhali useme wewe undugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Ukisoma mstari wa 14 anasema, ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu na Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Kwa sababu tu ya agano, kitu Mungu alichokuwa ameweka agano kwa Ibrahimu. Ingawa Ibrahimu hapa ameongea kitu kisicho sahihi, Mungu akamsaidia. Na baadaye wale ndugu wakagundua ya kwamba huyu ni mke, sio dada, huyu ni mke wake. Lakini hebu tuende pale kwenye Mwanzo 26 mstari wa 6. Mwanzo 26 mstari wa 6, tuone pale. Mwanzo 26 mstari wa 6. Sikiliza, nifuatilie vizuri hapo utaona. Fungua tu Biblia yako pale kwenye Mwanzo 26:6, sikiliza. Asema Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari ya mkewe. Akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yamkini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hili ulilomtendea? Labda mtu mmojawapo angalala na mkeo bila kufikiri, naye ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Hiki ni kizazi cha pili. Unamuona hapa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Na Isaka baba yake anasafiri na anakutana na changamoto, anamwambia Sara, sema wewe ni dada yangu. Na baadaye inagundulika ni mke. Lakini baadaye unakuja kushangaa Isaka mtoto wa Ibrahim, wakati baba anaongea yale maneno hakuwepo. Lakini na yeye naye wakati anasafiri na Rebeka mkewe katika nchi ya Gerari, naye anafika anaongea kitu kile kile ambacho baba alikizungumza. Baba alikizungumza kitu kile kile baba alichokizungumza, naye anakwenda anakizungumza kitu kile kile.
Nini kinachotokea? Kizazi, nilikueleza pale kwenye ile Ezekiel 16 jinsi ambavyo kizazi kinaweza kikapitisha mambo mazuri, kinaweza kikapitisha mambo mabaya, kinaweza kikapitisha magonjwa, lakini kinaweza kikapitisha uzima, kinaweza kikapitisha tabia. Tabia hapa inaingia kwenye hii familia. Baba ameongea kile alichoongea na mtoto anaongea kile kile. Lakini hebu sogea pale mbele kidogo, nenda ukafungue na mimi kile kitabu cha hicho hicho pale kwenye ule mlango wa 27, mlango wa 27 mstari ule wa 5, 27 mstari wa 5, 27 mstari wa 5, ile ile Mwanzo 27 mstari wa 5, anasema hivi: na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile niipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili kukubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini, labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. Kisha Rebeka akamtoa mavazi ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za mwanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Tumemwona Ibrahim, tumemwona Isaka. Sasa Yakobo ni watoto wa Isaka, na walizaliwa wawili, Esau mkubwa lakini Yakobo mdogo, mapacha. Na sasa ukiendelea katika ule mtiririko ambao nilikuwa nakufundisha, mateso au baraka inaweza kupitia kwenye kizazi hiki. Kwa tukihesabu mtiririko wa vizazi, Ibrahimu ni kizazi cha kwanza, Isaka ni kizazi cha pili, lakini Yakobo ni kizazi cha tatu. Sasa hapa Rebeka amesikia baba anaongea jambo la baraka linalomhusu Esau, na huyu mama akampa maarifa Yakobo kwamba Yakobo awai akalete mwanambuzi amtengenezee. Nini ninachotaka kukuonyesha hapa? Tabia iliyokuwa kwa Ibrahim, tabia iliyokuwa kwa Isaka imekwenda inaingia na kwa Yakobo. Hapa kwa Yakobo inabadilika sasa. Mama ndio anaye injinia, mama ndio anayetengeneza, ndio anayeongea, ndio anayetoa ushauri. Lakini utaona kule baba alichoongea, mtoto alichoongea na mjukuu alichoongea. Unaona vitu vya ambavyo ni vya ajabu sana vimetembea kivizazi. Na hawa wote, Esau hakuwepo wakati Isaka anaongea, wakati anasafiri katika nchi ya Gerari. Na Isaka hakuwepo kipindi Ibrahimu anaongea. Yakobo hakuwepo kipindi Isaka anaongea, na Isaka hakuwepo kipindi Ibrahimu anaongea. Kwamba tuseme labda walisikia kwa hiyo wameiga, hapana. Ni kitu kimejificha ndani ya vizazi. Na ndio maana unaweza ukashangaa leo kuna shida watu wanajaribu kupambana nazo hata kwa kuomba na kulia, lakini bado hawaoni wanatokaje. Ghafla unashangaa shida ile ile aliyokuwa nayo baba imetokea kwa mtoto. Shida ile ile aliyokuwa nayo mama imetokea na kwa mtoto. Unashangaa mama alipata mtoto kabla ya kuingia kwenye ndoa, mtoto naye anapata mtoto kabla ya kuingia kwenye ndoa, na mjukuu naye anapata mtoto kabla ya kuingia kwenye ndoa. Nini kinachotokea? Ile roho inapita kwenye vizazi, inakwenda kusumbua hicho kizazi. Na maandiko yanatuambia wazi kwamba hii shida za namna hii ni kweli ya Mungu ndio inaweza kututoa. Hazungumzi habari ya maombi peke yake. Kuna ukweli wa Mungu ambao lazima tupokee. Na vitu vingine wakati unavyovitafsiri ni kama vile vya aibu, vinaumiza kabisa. Ni kama vile vya aibu, vinauma sana. Lakini Mungu anataka kweli ipite iondoe, kweli ipite isaidie, kweli ipite isaidie. Na ndio maana katika ile Yohana 8 sasa 32 anasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, hiyo kweli itaondoa mateso, hiyo kweli itaondoa shida, hiyo kweli itaondoa hilo tatizo. Ukiendelea ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile ile Mwanzo 30, Mwanzo 37, Mwanzo 37, ukisoma pale kwenye Mwanzo 37 mstari wa 29 na kuendelea, anasema ni kuonyesha hatua nyingine. Sasa pale nimekupa mfano wa Rebeka, kizazi cha tatu. Tuende sasa pale kwenye Mwanzo. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo ile 37. Anasema hivi kuanzia mstari wa 29. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Akaitwaa kanzu ya Yusufu, akachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi tuambie kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Akaitambua akasema, ndio kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini alikataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Kizazi cha kwanza nilikwambia ni Ibrahim, kizazi cha pili ni Isaka, kizazi cha tatu ni Yakobo. Sasa huyu Yusufu ni mtoto wa mzee Yakobo. Yakobo huyu ndio Yakobo ambaye alimng'ang'ania malaika akaambiwa hutaitwa Yakobo bali Israeli. Kwa hiyo Israeli ni baba yao na Yusufu. Sasa unaona jinsi ambavyo hii familia, Rubeni ni mtoto mmojawapo wa familia mzee Yakobo. Utaona jinsi ambavyo ile roho ambayo imepita kuanzia kwa mzazi, kwa babu, imetembea kizazi hiki cha nne, wanamuuza ndugu yao. Na baada ya kumuuza ndugu yao, wanachukua ile kanzu wanaichovya kwenye damu. Kanzu hii baba yake Yusufu alimshonea kanzu ya kipekee. Kwa hiyo wakaichovya kwenye damu wakampelekea baba. Baba alipoiona ile kanzu ina damu, haraka alijipa tafsiri ya kwamba bila shaka Yusufu ameraruliwa, mnyama mkali amemla Yusufu. Huyu baba akaingia kwenye maombolezo, huyu baba akaingia kwenye msiba, lakini ni uongo. Sasa hebu aona hapa kwenye hiki kizazi cha nne imejiongeza, sio uongo wa mtu mmoja, ni kundi la familia, watoto wamepanga wakamdanganye baba, wamepanga wakazungumze jambo la uongo, na wamekwenda na ushahidi usio wa kweli. Wameibeba ile kanzu. Mzee Yusufu anapoiona, Mzee Yakobo anapoiona ile kanzu, anaulizwa hii kanzu, anasema hii kanzu ni ya Yusufu mwanangu. Anaambiwa mzee, nyamaza, tulia, mtoto ameshakufa, tulia. Mzee anasema siwezi kunyamaza, nitamlilia mpaka kuzimu. Nini kinachotokea? Ni shida iliyoanzia kizazi cha kwanza. Kwa Ibrahimu kulikuwa na hiyo shida ya kutokuongea kitu kilichonyooka. Ni kweli Ibrahimu tunajifunza vitu vingi kwake, lakini hapa unaona jinsi ambavyo shida hii imepita, imetokea. Nisikilize ndugu unayenisikiliza mahali ulipo. Inawezekana kabisa mnaishi maisha kweli mmeokoka. Inawezekana kabisa hata mna utumishi mzuri. Inawezekana kabisa mna mambo mengine mazuri, lakini kuna eneo moja, kuna kifungo kinachosumbua. Kuna kifungo kinachotesa. Inawezekana hicho kifungo kimeshatembea vizazi vinne. Inawezekana hicho kifungo kimepitia jinsia ya kike, kimepitia kule kwa mama, kwenye ukoo wa mama. Inawezekana hicho kifungo kimepitia kule kwenye ukoo wa baba. Huko kwa baba kuna shida. Yuko kwa baba kuna shida. Kwa hiyo sasa hiki kifungo, ndio maana Yesu akaitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Oh, mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Yeye ni njia, kweli na uzima. Kwamba Yesu Kristo akiingia, Yesu Kristo tukimpa nafasi, Yesu Kristo akitawala, tukiijua kweli yake sawa sawa na Yohana 8:32, kweli itatuweka huru, kweli itatufungua. Na ndio maana unatakiwa ufike mahali ambapo unaweza ukasimamia ukweli bila kuona aibu. Mambo mangani yalitokea? Inawezekana kuna kitu kilitokea kikaachilia laana ambayo inasumbua hicho kizazi. Vitu vinakwenda kwa tabia zinazofanana. Na sio hiyo tu, ukiangalia vizuri utaona utasa uliwasumbua watu. Sasa hatuna muda kwenye kipindi hiki cha leo, lakini utakwenda kuona ukisoma kwenye ile Mwanzo 30 mstari ule wa kwanza utaona habari ya Yakobo, utasa ulimsumbua. Lakini Mwanzo 27 pia utaona habari ya Rebeka, jinsi ambavyo utasa huo uliosumbua. Lakini pia ukirudi kwa Sara utaona naye alipata shida kwenye uzao. Kuna vitu vilitembea na hizi familia. Lakini pia utakuja kuona kama jinsi ambavyo Ibrahimu, Sara alikosa uvumilivu akamwambia ingia kwa Hajiri, na kwa Raheli nayo iliingia. Akaingia kwa Bilha mfanyakazi, akaingia kwa Bilha ili amzalie mtoto. Shida ile ile ambayo ilikuwepo kwenye babu iliyotangulia, hiyo hiyo shida imetembelea.
Mtu wa Mungu nisikilize, bado tunayo nafasi ya nguvu za Mungu kutembelea. Haijalishi ni mahali gani upo. Inawezekana uko mbali, mataifa ya mbali kabisa, na hiyo shida imekuwa mateso inakusumbua. Nguvu za Mungu zinaweza kukusaidia. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Nikukabidhi mikononi mwa Bwana. Hebu fanya research yako vizuri, pitia uangalie wapi pana shida, na usione tatizo. Uende mbele za Bwana na nguvu za Mungu zitakwenda kupita na kukusaidia. Nataka niende nikaombe nawe pale ulipo, na Mungu anaweza na Mungu anatosha. Na Mungu atakapotusaidia kwenye kipindi kinachofuata tutaona kipengele kingine, au tutagusa kwa sehemu hii alafu tutaingia kwenye kipengele kingine. Pale ulipo nataka niombe sasa. Unaweza tu ukainua mkono wako na ukafuatiliza maombi haya, ukasema maombi haya. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Neno lako ni kweli, nami ninakuja nilivyo. Ninatubu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, uovu na makosa yangu. Bwana Yesu, baba zangu hawako, lakini nimechukua maovu yao. Na mimi ninatubia uovu, ninatubu juu ya dhambi, ninatubu juu ya makosa. Nuru yako kupitia neno lako ikanisaidia na kunitoa katika mateso, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Sante kwa sababu hulituma neno lako waponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Na mimi ninakushukuru kwa sababu neno lako Bwana limekwenda kuwagusa, limekwenda kuwatembelea, limekwenda kubadilisha maisha yao. Katika jina la Yesu ninakemea nguvu za giza, ninakemea roho za uharibifu, nakemea kila utendaji wa nguvu za kuzimu. Achilie huyu mama, achilie huyu baba, achilie hii familia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema mwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Na wacha nguvu zako Bwana zikaweke huru kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wingi wa baraka zako na nguvu zako zinazotusaidia. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia peke yako, maana unastahili Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana unastahili Mungu wetu, katika jina la Yesu. Mungu, tumeomba mbele zako na kushukuru. Haleluya. Msikilizaji wetu, Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki sana. Pale mwanzoni nilikwambia unatupata katika YouTube channel ya Mwl.Tumainiel Mbwambo pamoja na Namsifu Mbwambo Lumen Ministry, lakini pia kwenye Facebook Lumen Ministry unatupata kule, lakini pia kwenye radio Lumen Radio unatupata kwenye 91.7 kutokea Karatu. Na Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana na akutunze na akulinde katika jina la Yesu. Amen.